Hii ni K News Habari.
Tumieni weledi,tumieni mafunzo yenu kuhakikisha kwamba mnakabiliana. Ni aibu kwetu hii misitu ikiteketea na ikipotea yote. Wakati tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri, tutangulize uzalendo kwa nchi yetu. Kazi yetu askari ni nzuri sana. Kamanda wa kikosi, nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa mafunzo haya ya siku 14 tangu tarehe 7 na leo tarehe 18.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la zoezi hili ilikuwa ni kuimarisha uwezo maafisa na askari katika nadharia na vitendo, pia kutathmini uwezo wa kikosi, utendaji wa kikosi, kuimarisha utayari wa kikosi, kuwajengea uwezo maafisa na askari katika utoaji amri, pia kuimarisha vikundi vya utawala vya kikosi na pia kuyamiliki vyema maeneo yetu ya uwajibikaji ili kuzuia vikundi vya majangili kukaa na kutumia maeneo yetu kwa kufanya vitendo vya kihalifu visivyokubalika na jamii ya Tanzania.
Kwanza, maeneo makubwa ambayo yameathirika katika misitu hii ni maeneo ya msitu wa Nkamba, kipande kidogo ambacho kinaitwa visima viwili, lakini pia ni mapito ya wanyamapori ambayo yanaunganisha hifadhi ya taifa ya Katavi na hifadhi ya taifa ya Mahale iliyoko Kigoma. Maeneo haya pia yanavamiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kunakuwa na watu wanaofanya shughuli za kibinadamu hasa za kilimo na ufugaji, pia na kuanzisha makazi mengine, lakini pia wanafanya shughuli nyingine za uwindaji haramu maeneo haya, kwa sababu kuna wanyama ambao wanapita.
Haya.